Hivi unajua, inawezekana kabisa ukawa una uwezo, inawezekana kabisa ukawa una vyeti vizuri ambavyo vinaweza vikakusababisha wewe uweze kupata kazi nzuri, inawezekana kabisa ukawa unawajua watu ambao wana uwezo wa kukusaidia wewe kupata hiyo kazi nzuri, au wana uwezo wa kukuconnect wewe na destiny yako, au wana uwezo wa kukusaidia wewe kuyafikia malengo yako, na bado ukaambulia patupu kama watu ambao wanaweza wakakusaidia wewe hawakujui wewe ni nani. Kwa hivyo utakubaliana na mimi kwamba kuwajua watu ambao wana uwezo wa kukusaidia haimaanishi hilo ndio suluhisho la matatizo yako, kama hao watu ambao wana uwezo wa kukusaidia wewe hawakujui wewe ni nani. Lakini kama ukimjua Mungu, ndio maana mimi wanapenda sana kusema kwamba Mungu ndiye mwenye watu, na yeye ndiye anayejua wewe unamhitaji nani, na yeye ndiye anayejua wewe nani anakufaa. Na ndio maana napenda sana kusema kwamba Mungu ndiye anaweza akakutambulisha vizuri sana kwa watu, kama alivyomtambulisha Paulo kwa Anania, au kama alivyomtambulisha Daudi kwa Samueli, au kama alivyomtambulisha Yusufu kwa Farao, au kama vile ambavyo alivyomtumia Andrew kumtambulisha Petro kwa Yesu. Kwa hivyo connection ni pale ambapo hao watu ambao unawajua, unawaamini kwamba wanaweza kukusaidia, na wao wanakujua wewe na wanakuzingatia.